Kwenye siku za usoni. Lakini kando na hayo, Rais William Ruto ametangaza kuwa hivi karibuni serikali itatoza 3% zaidi ya mapato ya Kenya yatakayoelekezwa kufadhili ujenzi wa makao ya bei nafuu almaarufu kama affordable housing. Ruto ambaye alikuwa akizungumza alipohudhuria ibada katika kanisa la Friends Church Quakers mtaa wa Donholm, Nairobi, amesema hatua hiyo inalenga kuhakikisha ama kuhakikishia Wakenya ama kuhakikisha Wakenya wengi wanamiliki nyumba. Mwanahabari Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Hivi karibuni Wakenya wataanza kutozwa 3% zaidi kwenye mapato yao. Rais William Ruto amesema serikali imeafikia kutoza pesa hizo ili zielekezwe kufadhili mradi wa makazi nafuu kwa Wakenya chini ya mpango wa mradi almaarufu Affordable Housing.
Tuko na housing fund ambayo tunataka kila Mkenya a contribute pesa kidogo, 3% of your income, 3% of your salary. Kama unapata shilingi 10,000, 3% ni shilingi 300 kila mwezi, uweke katika hiyo hazina. Pale mbele tutakusaidia vile utanunua nyumba.
Kwa mujibu wa Rais Ruto, wafanyakazi wa serikali watakuwa wa kwanza kukatwa hela hizo kwenye mishahara yao.
Kila mfanyikazi ambaye anaweka 3%, sheria itamlazimisha yule mwajiri wake pia na yeye aweke 3%. Na sisi tutaanza kama serikali, all employees of government.
Rais William Ruto aidha akijitosa kwenye suala la gharama ya juu ya maisha, akisema serikali inapiga hatua kupunguza gharama ya maisha.
Dawa ya kupunguza gharama ya maisha, kupunguza gharama ya chakula ni kwenda shambani, mbegu, mbolea, tulime, tuzalishe chakula. Hiyo ndio mpango. Hii ya sufuria kwa kichwa na maandamano haiwezi hata kupunguza chochote. I promise you.
Muungano wa upinzani umekuwa ukishinikiza serikali kuwajibika, wadau wa upinzani wakisema wataendeleza maandamano mapema mwezi Mei kwenye harakati za kushinikiza serikali kuwajibika.
Let nobody try to distract the president's focus. Let him implement his program, work on resuscitating the economy, and let us not work on other people's emergencies.
Sasa hii maneno ingine situchore jameni, tupige wax. Si mboka ni mboka, ama mnataka kupiga nini kwa barabara kila siku? Wangapi mnataka job? Vile mdosi amesema zile keja tunajenga, tukifanya mpango ya housing ni vijana wetu wanapata kazi, sawa sawa.
Mimi ninakaa mtu ya kutishwa kweli? Ati wanifanyie maandamano? Ah, watu hawajui maneno. Walikuwa na nafasi yao ya handshake. Unga ikafika 230. Watupatie nafasi tupunguze gharama ya chakula. Watupatie nafasi tupange ajira ya hawa vijana. Wawache kututisha bwana.
Jeff Kirui, KTN News.
Na wakati